Ni Mei mwaka jana ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza mpango wa serikali wa kuongeza idadi ya Wakenya wanaofaidi kawi kwa kupunguza gharama ya kupata nguvu za umeme nchini.
We are now reducing once again the connection fees for power from the current 35,000 shillings to a new tariff of 15,000 shillings.
Sasa serikali imetangaza rasmi kuwa mpango huo unaanza kutekelezwa mara moja, hususan kwa wateja walio umbali wa mita 600 kutoka kwa mitambo ya transformer kote nchini.
The connection charges, which the domestic and the light load customers who have been charged 35,000 will from today be paying 15,000.
Ada hii ya sasa imepunguzwa kwa asilimia 57 kutoka gharama ya hapo awali. Kupitia mpango wa Last Mile Connectivity, kuna uwezekano wa wateja kupata umeme pasi kutuma maombi ya huduma hiyo.
Sisi wenyewe ndio tutaenda kwa customers na customers watungoje kwao, tutakuwa huko. Tutakuwa huko. Na kusiwe na mtu yeyote mwenye anatanganya Wakenya ya kwamba kutakuwa na bei ingine. Ni 15,000 tosha.
Aidha, wateja wasiojiweza kifedha watafaidi mipango ya kifedha kupitia ushirikiano wa Kenya Power na mashirika ya kifedha.
When a customer applies, get to site, establish how many more customers can benefit from that particular scheme, and go out there and connect all of them, give them a loan, under normal loans that we provide, if they can't afford 15,000 shillings at once.
Hata hivyo, wateja wa kibiashara wanaohitaji kiwango kikubwa cha kawi wataendelea kulipa ada tofauti kwa misingi ya gharama ya vifaa vya kuunganishwa sawia na hatua kutoka kwenye mitambo ya transformer. Kupunguzwa kwa gharama hii kunalenga kuafikia malengo ya kusambaza umeme hadi asilimia 70 ya Wakenya ifikapo mwaka 2017. Ni mpango uliofanikishwa kupitia mikopo ya kifedha kutoka kwa Benki ya Dunia na ile ya AFDB. Patrick Gonza, Citizen Nipashe.